Habari yako mtazamaji unayetuangalia, na hii ni Saleh Marike Channel na kipindi ni Siha wala Afya. Kwanza natanguliza shukurani za dhati kwa wale wote ambao wamefuatilia vipindi vyetu vilivyotangulia na kujifunza mambo mbalimbali kupitia vipindi hivyo. Bila shaka utakuwa una hamu ya kujua mambo mbalimbali ambayo leo hii nimekuandalia. Na kama kawaida, kipindi hiki kiko kwa azma moja tu ya kuhakikisha tunaboresha afya zetu. Lakini kama ndio kwanza unafungulia kipindi hiki au channel yetu hii, kama ndio mara yako ya kwanza na ungependa kuona mambo mengi mazuri zaidi kupitia kipindi hiki cha Siha wala Afya, cha kufanya subscribe channel yetu, like na weka comments kwa kile ambacho tunakionyesha na kutoa mchango wako, huo utasaidia kuboresha zaidi kipindi chetu hiki. Mimi naitwa Saleh Marike.
Usikose kipindi hiki kila siku ya Jumamosi hapa hapa Saleh Marike Channel.
Leo hii tunalizungumzia tunda linaitwa beetroot. Hili beetroot ni tunda ambalo wengi wetu bila shaka mnalifahamu, lakini inawezekana wengine pia hawalifahamu, na hasa nini kinasaidia au nini kinatoa mafanikio kupitia tunda hilo. Sasa wakati tunataka kujua mchanganyiko wa juisi yetu ambayo leo hii itakuwa ni vyema nikakupa dondoo angalau basi ukajua hiki tunachokizungumzia leo kina kitu gani na kiafya kinatusaidia vipi.
Beetroot ni jamii ya viazi vinavyoota ardhini, mfano wa viazi mbatata, figili na kadhalika. Ina mwonekano wa mviringo yenye rangi mfano wa zambarau iliyokoza likikaribiana na wekundu wa damu. Kiazi hiki cha beetroot kina wingi wa madini, hasa madini chuma, zinc, copper, magnesium, selenium na vitamin A pamoja na vitamin C. Mengine yanayopatikana katika beetroot ni pamoja na protein na folate. Faida zake kiafya ni pamoja na kuwa chanzo kizuri cha madini chuma ambayo huongeza kinga dhidi ya magonjwa mwilini na kuzalisha chembechembe nyekundu, yani blood cell. Beetroot hukulinda dhidi ya magonjwa mbalimbali yanayoshambulia moyo. Husaidia kuimarisha afya ya kibofu cha mkojo pamoja na ini. Beetroot hii tunayozungumzia hapa leo hii pia ina uwezo wa kupambana na majipu, chunusi na kusafisha damu mwilini.
Usikose kipindi hiki kila siku ya Jumamosi hapa hapa Saleh Marike Channel. Baada ya kupata mwongozo na dondoo hiyo kuhusiana na tunda hilo la beetroot, bila shaka wengi wenu mnataka sasa kujua mchanganyiko wake wa juisi ambayo tutataka kufanya leo. Kama ambavyo maelezo yamepatikana katika hilo tunda la beetroot, sasa tunataka kufanya mchanganyiko wa juisi yetu, lakini tahadhari ninayoitoa, kama ulivyoelezwa, mengi yanapatikana na lina virutubisho vingi na madini mengi ambayo yanajaza damu mwilini. Ni vyema ukapata ushauri kwanza wa kidaktari. Pima uzito wako na jali pia kujua wingi wa damu yako, halafu yake utakuwa unafuatilia kile ambacho kinaendana sahihi, kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mimi na wewe unaniangalia afya zetu zinaimarika zaidi, ili kujinusuru na maradhi ambayo yanawezekana kuepukika. Ni virutubisho pekee kupitia vyakula ambavyo vinapatikana katika mazingira yametuzunguka. Sasa tunataka tuanze mchanganyiko na beetroot hii. Nataka leo hii tuichanganye na kitu chingine. Nini hicho? Hapa leo tutatumia karoti, na maelezo zaidi kuhusiana na karoti tutakuja kuzungumza katika vipindi vyetu vijavyo. Hapa leo tunda ambalo linazungumziwa kiundani zaidi ni beetroot. Sasa mchanganyiko wetu na kinywaji hii unakuwa vipi? Kwanza kabisa unaosha mikono yako kama kawaida vizuri, hakikisha usafi na vyombo unavyovitumia. Baada ya kufanya hayo, Katakata vipande vizuri vya tunda la beetroot, alafu vile vile osha karoti yako nayo ikate vipande pande vidogo vidogo. Halikadhalika, na kitu cha tatu tutakachokitumia katika kinywaji chetu cha leo ni tangawizi. Hii tangawizi nayo tutaifanyia topic yake katika vipindi vinavyofuata, lakini leo tutalizungumzia tunda la beetroot likiambatana na hayo ambayo nimekueleza sasa hivi. Sasa wengi wenu mnataka kujua mchanganyiko huu unakujaje. Sasa baada ya kupata vile vipande vidogo vidogo vya beetroot, karoti na tangawizi, tayarisha blender yako, tia ndani ya blender vitu hivyo vitatu, yani beetroot, karoti na tangawizi. Weka kiwango kidogo cha maji, ikiwezekana kama ni nusu glasi kama unataka kutumia peke yako. Na hapa unaweza ukatumia beetroot kubwa au saizi ya kati moja kwa kupata kinywaji cha glasi moja kwa ajili yako. Kama una mwenzako unategemea na wingi wa, unaweza kufanya mawili au matatu, lakini maximum kwa kila beetroot moja unapata kinywaji cha glasi moja. Nini cha kufanya badala hapo? Kinachotakiwa sasa, washa blender yako, changanya kwa pamoja, vichanganyike vizuri, na hapo sasa tunaelekea mwishoni mwishoni wa kupata kile kinywaji safi cha Siha. Baada ya kukamilisha hayo yote, sasa kinachofuata, chukua kichujio, mimina, weka kibakuli chini yake ama chombo kilichokuwa safi. Mimina mchanganyiko uliopiga katika blender, alafu yale maji ambayo yanachujwa, sasa hayo ndiyo juisi ambayo utaitumia. Baada ya kukamilika hapo, unaweza ukatumia glasi yako na kuweka kinywaji chako kikawa tayari. Sasa kuna flavor ambayo unaweza ukaitia, na hii nayo pia ina faida katika mwili wako. Tutatia kipande kimoja cha ndimu, kinatosha ukakamulia ndani yake, ama limau. Na tukilizungumzia limau, nalo lina faida kukuki, lakini leo sio wakati wake wa kulizungumzia. Hapa unaweza ukatumia aidha limau au unaweza ukatumia flavor nyingine kama ni kotimiri, ama unaweza ukatumia majani ya nanaa, lakini hayo utabidi utumie wakati ule una blend pamoja na ule mchanganyiko wa vile vitu vitatu tulivyokwisha vizungumza.
Usikose kipindi hiki kila siku ya Jumamosi hapa hapa Saleh Marike Channel. Karibu katika Baraza Ziada kila Alhamis, uchambuzi wa mada tofauti za dini ya Kiislamu. Soma, jifunze, elimika kupitia kipindi hiki.
Juisi yetu imeshakuwa tayari na bila shaka utakuwa umeenjoy kwa siku hii ya leo. Sasa kama utakuwa na comments yoyote, na hii kinywaji hiki mimi kama mimi hupendelea kukitumia nyakati za jioni, aidha baada ya mapumziko ya jioni saa 11:30 ama baada ya sala ya magharibi, unaweza ukakaa mwenyewe ukapiga gilasi yako hiyo, basi unakuwa unatengeneza afya yako vizuri kutokana na virutubisho mbalimbali vinavyopatikana kama ambavyo tumevielezea nini kimo ndani ya hiyo beetroot. Kumbuka hapa tupo kwa ajili ya kuboresha afya zetu, na kwa wale ambao wameangalia vipindi vilivyotangulia na wamefanya utafiti angalau kwa matumizi ya matunda haya na juisi hizi tunazozielezea kwa muda angalau basi upate kwa wiki moja mfululizo kutumia, alafu utaona matokeo. Na kusihi endelea kuchunguza afya yako kabla ya kufanya haya na pata ushauri wa daktari. Mimi sina la zaidi kwa siku ya leo isipokuwa tu nawatakieni kila laheri na wapendeni nyote, na endelea kuwa nasi kupitia kipindi hiki na vipindi vingine ndani ya channel yetu ya Saleh Marike. Hadi wiki ijayo tutakapokutana tena, mimi nasema kwa heri ya kuonana.